Klabu ya Yanga imetolea ufafanuzi kile kinachodaiwa ni barua ya SportPesa kwa kudai kwamba klabu hiyo imekiuka mkataba waliokubaliana na kwenda kuingia udhamini na kampuni ya elektroniki ya Haier ambao wanadhamini timu hiyo katika michuano ya kimataifa. Nikikusomea habari hii ambayo inaonyesha klabu ya Yanga ilivyotolea ufafanuzi sakata hilo. Taarifa iliyowashtua wengi ni juu ya wadhamini wakuu wa Yanga, kampuni ya SportPesa, kulalamika hatua ya klabu hiyo kuingia mkataba na wadhamini wengine wakuu maalum, lakini bosi mmoja amefafanua. Bosi mmoja wa Yanga amesema ameshangaa hatua ya wadhamini wao wakuu wa SportPesa wakilalamika juu ya uamuzi wao na kwamba mapema waliwafuata kwenye nyakati tofauti na kuwaeleza juu ya nia yao hiyo. Anasema kila hatua ya kuingia mkataba wa mechi sita na kampuni ya vifaa ya elektroniki ya Haier waliwajulisha SportPesa, ingawa hawakuonyesha kukubaliana na mdhamini huyo. Tuliwafuata mara nyingi kuanzia Novemba mwaka jana baada ya kufuzu hatua ya makundi, tukawaambia kimaandishi kwamba tunatafuta namna ya kusaidia klabu sababu wao hawataruhusiwa kikanuni, amesema bosi huyo. Wakatuambia tuwapelekee uthibitisho kwamba CAF hawaruhusu SportPesa. Tukaamua kutuma mtu wetu CAF akapewa uthibitisho huo, tukarudi tukawasilisha kwao, hawakutujibu. Tukawakumbusha, hawakutujibu. Baada ya muda mwaka huu mapema tukawajulisha kwamba bado tunawatambua wao kuwa kama wadhamini wetu wakuu, lakini tumepata mdhamini maalum ambaye hana mgongano nao kimaslahi ili tumtumie kwenye hizi mechi sita tu za hatua ya makundi, amefafanua bosi huyo, ambayo barua hiyo imekuwa na taharuki kubwa miongoni mwa mashabiki wa Yanga, wachambuzi pamoja na wadau mbalimbali wa michezo nchini Tanzania, ambao kiuhalisia wamekuwa wakizungumzia ishu nzima ya Yanga kuingia au kwenda kinyume na mkataba ambao SportPesa waliamua kuingia nao, ambao SportPesa ni wadhamini wakubwa wa Yanga, na tukifahamu kwamba wameipa timu hiyo zaidi ya shilingi bilioni 12 kwa mkataba ambao waliusaini mwaka jana mbele ya Engineer Hersi Ally Said pamoja na Abbas Tarimba. Sasa mchambuzi wa michezo kutoka kituo cha EFM Jemadari Saidi amekuja na ufafanuzi wake akisema kwamba klabu ya Yanga inaendesha mambo kwa namna ambavyo haipendezi, mambo ya kihuni. Ninaanza kukusomea kama article yake ilivyoweza kuandikwa kwenye mitandao ya kijamii. Anaandika na kusomea kama ambavyo ameandika Jemadari Saidi. Klabu yenye viongozi imara, viongozi wenye kufanya kazi na kufuata mihiko ya uongozi hawezi kujiingiza kwenye mambo ya kihuni kama haya. Huwa anajiuliza maswali hivi, Yanga SC ina idara ya sheria? Kazi yake hasa nini? Mbona kila uchwao Yanga wanaingia kwenye migogoro wa kisheria? Akaweka mabano, mkataba Morrison, Faisal, SportPesa ni mifano tu, yako mengi. Klabu ishachukua pesa ya SportPesa, halafu inaenda kuchukua pesa ya Haier kwa ajili ya kitu hicho hicho, halafu kuingia mkataba. Bado kuna idara ya sheria ya klabu? Ameuliza. Huyo mwanasheria kazi yake nini? Rais wa Yanga ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM mpaka leo. Kampuni ya Haier ni kampuni ambayo ni mshirika mkubwa wa GSM hapa Tanzania. Wanapotaka kuitumia Yanga SC kuwekeza, rais wa klabu anasema nini? Ndio maana anashindwa kutafuta mkataba wa SportPesa, kufuata mkataba wa SportPesa, anaamua kuingia Haier kwa kuwa unagusa maslahi yake kazini. Tulikuwa maadui wakati tunatoa maoni ya mgongano wa kimaslahi kumhusu rais wa klabu, tukaitwa majina yote, lakini hiki ndicho hasa iliyokuwa maono yetu. Leo Yanga SC ndio, hata kama madai itakuwa klabu, hawa watu wanaweza hata kesho wakaondoka, ila klabu itabaki inadaiwa kwa kushindwa kufuata masharti matakwa ya kimkataba. Bodi ya wakurugenzi wa Yanga SC walipitishaje hii kitu? Bodi ambayo makamu wake ni CEO wa Zanzibar Insurance Company.
Unategemea ajue mambo ya mikataba ya kibiashara akasimama upande wa klabu kwa kuwa rais tayari ana maslahi upande wa pili, lakini naye ni wakewa tu wakute mitandaoni sasa ngebe nyingi. Amemaliza Jemadari Saidi ambaye ni mchambuzi wa michezo kutoka pale kituo cha EFM Tanzania pamoja na TVE. Ametupa ufafanuzi kwamba klabu ya Yanga huenda inaendeshwa kwa namna ambavyo si ya kiuni, lakini kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti tumeweza kupata taarifa kutoka kwa bosi huyo ambaye hakutaka kufahamika jina lake kwa mara ya kwanza, lakini anaonyesha kwamba walijaribu kuingia nao makubaliano, lakini SportPesa bado wamekaza. Sijui nini kitajiri, lakini acha tuendelee kupata taarifa na kupeana taarifa za muhimu kupitia chaneli hii. Nikusii uendelee kusubscribe, kulike, kushare, kucomment basi ili wa kwanza kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala zetu ambazo hivi karibuni tutaanza kuziweka hapa.